Alafu ataipeleka motoni, ataichoma moto. Nataka nikwambie, hutasalimika kama hujaokoka, hutasalimika. Yule Mungu aliyeangamiza nyakati zile ataitokea dunia hii, sio muda mrefu, ataitokea, ataikunja dunia, ataikunja dunia pamoja na walevi, ataikunja dunia pamoja na wazinzi waliokataa kuokoka, ataikunja dunia pamoja na waabudu sanamu waliokataa kuokoka, ataikunja dunia pamoja na watambikaji waliokataa kuokoka, ataikunja dunia pamoja na mashoga. Leo dunia inashangaza. Leo nchi za Ulaya, ninapokuambia dunia iko mwishoni, kuna makanisa kule Ulaya sasa hivi yanafungisha ndoa za mashoga, zinafungwa makanisani. Kama uelewe mashoga, watu wanaoana mume na mume, alafu mmoja anakuwa bibi harusi, na wakuu wa dini wanafungisha ndoa za mume kwa mume. Ndio ujue dunia hii Mungu ataivumilia. Imefika pabaya, inatisha. Hata huku kwetu wamejificha, wanapiga kelele, wanataka wapewe haki hao mashoga, ishukuliwe walioweka msimamo kwamba hakuna ushoga, ingawa mashoga wapo wanafanya mambo yao. Ni mambo ya kutisha, lakini hayo yote yanatendeka ili mwenye ufahamu jue dunia.